Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Aminini chenye mwataka kuamini. Mimi nilimwamblock Mama B na tukaongea na yakaisha. Sasa nyinyi kama mwataka kuamini kiki aminini, kama mwataka kuamini trending aminini penye mwataka.
Kiufupi si tumeshamaliza, yalikoanzia ndiko tulikomalizia, na hapa ndo nakuja kumalizia.
Eh, ilikuwa tutafuta kiki. Kwani kiki tuanza sisi, si kina Diamond watafuta kiki kila siku. Tuanza sisi.
Watu wazima ovyo, ukiwemo weye au wewe.
Hakuna uadui wa milele.
Mm?
Anayeongea nani? Eh, tuna nyege. Mamako pia angekuwa si nyege wewe usingezaliwa.
Eh, wake wenza oye!
Maana nyege nyege zikampanda mamako ndo ukaenda katombo kakuzaa.
Eh, kubwa niko hapa na mdogo kama mnavyomuona hajarogwa. Ya, hapana.
DAARAFA ajidai Zari, najidai nani ya sa Rihanna, acha Zari.
Ah? Munaogopana kiasi ubinadamu tu, kumwogopa mwenzio pia si vibaya, kumwogopa binadamu mwenzio.
Thubutu wa kuogopewa Mungu tu. We kama muogopana wenyewe kwa wenyewe. Mimi hapana, naogopa Mungu tu mimi.
Mm. Eh, ndio kiasi mkaambiwa mkija TikTok ndio na akili zenu. Watu tulikoanzia ndiko tulikomalizia.
Kikua, thank you.
Yaani in short ni kwamba tulikoanzia ndiko tulikomalizia.
Cheza machi basi.
Kwa hiyo hapa kama
Watu wangu, oh, kuna mtu anasema nicheze machi Mama B, nitatumia gift labda. Hebu ngoja. Hata machi yachezwaje mie?
Okay.
Mimi ndo ngoja nitumie gift. Tushakubaliana mimi ndo mke wa ngapi? Ndo hivyo.
Haya jamani, haya timu mama.
Mama B, Mama B kama Mama B asema Baba B ameamua amchukue dadangu DAARAFA. DAARAFA, alafu wewe kumbe kazi unaijua eh? Kazi unaijua, ulikuwa unachelewa, sijui ulikuwa unacheleweshwa na nini? Mama B, tunataka kukwambia hivi, sisi wanawake wenzio, jamani, mwanamume si wa kuliliwa kiapo. Maanake ulikuwa kwenye mavideo zako wawakashifu watu, hawezi kufanya hivi, mume wangu hivi, mume wangu this, mume wangu that, mume wangu this, mume wangu that. Hivi TikTok nzima injaa wewe na DAARAFA. DAARAFA nkufanya nini jamani ha? Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe, kama kamari nzuri niacheni nimbeti mumewe. Nasema nimchambe jamani, tumchambe we DAARAFA we. Ah, DAARAFA jamani, DAARAFA vi DAARAFA wewe, DAARAFA wewe. Mama B, salamu alaikum. Mama B, hi. Jamani, mama ndo achekwa, astaghfirullah. DAARAFA, DAARAFA, shikamo. Salimia Mama B kwa mkono, mwambie hi. Ah, jamani, wanawake sie tuna shida sie. Mtu akazana msemea mume wake hawezi kufanya hivi, mume wangu hawezi kufanya hivi, sijui akifanya hivi, sijui mchepuke mchepuko. Jamani we, mwanamume hafungwi na kamba, mwate ende. Kama ashampenda DAARAFA, wewe tumwache DAARAFA naye apate mkate wake. Wewe shusha kula mkate wako, DAARAFA na wewe kula mkate wako tena umege. DAARAFA kula lejibofulo litafune. Jamani, ai.
Habari zenu, Harafa da Harafa. Nimepata meseji zako jana usiku, lakini pia niseme nimepata ni habari zako jana usiku, lakini pia nimeona video yako leo venye nimetoka kazi, nimeona umefanya video TikTok ya kuomba msamaha. Kwanza nitangulize mpenzi, honestly, wakati tulipishana na wewe, mimi sijuagi kiki wala sijuagi jokes kwa watu ambao karibu na mimi. Mimi huwa naongea once na inapita na inaisha. Kwa sababu gani? Labda ya mazingira ambayo mimi niko nao hata ya kikazi labda. Na ukafika ukaona mipaka natukana, ni kwa sababu nimefika mwisho. Kwanza niseme nimekusamehe mpenzi, nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu, nimekusamehe.
Lakini tukiachana na hayo, mi Arafa naomba nikwambie kitu kimoja. Si ni binadamu, si ni wanawake, tuko ndani ya mahusiano na watu. Kuna vitu ambavyo tukivifanya hata wale ambao tuko nao ndani ya mahusiano wakaviona, kuna value inapungua, eh? Kwa sababu ni sisi wanawake kwa wanawake na wanaume ambao wanatudate wako ndani ya mitandao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wataviona kwa namna moja au nyingine vinawa put off, si ndio? Visha put off, mtu anakuchukulia kuwa kama labda ni mwanamke ambao ustahili kuolewa au kiranga hivi au hujatulia, ndio mpenzi, eh? Nadhani unazielewa hizo, eh? Kwa hiyo inapofika wakati kwamba tumekuja kuombana msamaha, alafu kesho na kesho kutwa tumerudi pale pale kwenye vita, tutaonekana hatuko serious mpenzi, na tutaonekana kuwa hawa washazoeana kudhalilishana, kwa sababu hiyo ni namna moja ya kudhalilishana. Tutaona tumezoeana kudhalilishana. Lakini kwa sababu chanzo cha haya yote nimejua mahali imetokea, mimi Arafa nimekusamehe, lakini ningeomba niongezee haya ya mwisho. Jamani, ukiamua kuwa Muislamu, simama kwenye kivuli cha Uislamu. Na Uislamu siku zote unasema alama za mnafiki. Hizo ndo alama za mnafiki. Na hakuna dhambi kubwa sana kama kugonganisha watu, kama kufanya jamii moja na jamii nyingine haielewani kwa sababu yako. Wewe kama ni Muislamu, simama kwenye kivuli cha Uislamu. Wewe kama ni mnafiki, simama kwenye kivuli cha unafiki. Hacha kujificha kwenye kivuli cha Uislamu ikiwa wewe ni mnafiki. Mimi umenitangaza mengi sana. Wewe mtu umenitangaza mengi sana. After kuona tu huyu mtu hastahili kuwa na mimi, after tu kukublock, ulinitangaza mengi sana. Mimi ulinitangaza paka kuwa mimi nilikuwa nakutaka wewe, wewe ukanikataa. Ajabu sasa, niko na screenshot zako, lakini sijawahi kukudhalilisha kwa sababu ulijitengenezea mazingira ya kuwaonyesha watu kuwa wewe ni mtu wa maana. Na mimi nikataka kujenga mazingira ya kuwa sihitaji nikudhalilishe kwa sababu wewe ushajengea watu kuwa wewe ni mtu wa maana. Lakini nimefurahi sana kwamba hata wale watu wa karibu yako wamesikia voice note zako kwa kauli yako, wameona chati zako kwa kauli yako, vile ambavyo unadhalilisha wanawake. Na hiyo ndiyo fimbo ya Mungu. Unapojificha kwenye Uislamu alafu Mungu akataka akuaibishe, akuonyeshe kuwa wewe matendo yako na Uislamu hayaendeshanaji, hilo ndio tatizo. Hiyo ndio alama ya Mwenyezi Mungu vile udhalilisha mja wake. Na ndio vile wewe ambavyo umedhalilika. Na sio kudhalilika hivyo tu, umedhalilika kwa watu wengi sana. Yaani wewe mahali ambapo uko sahihi unadhalilika kwa sababu ulisema mimi si wa faida kwa wale watu. Lakini wale watu wamefikishiwa na voice note zako vile ambavyo unadhalilisha mwanamke, vile ambavyo unaongea vibaya kuhusu mwanamke. Arafa, narudi kwako mpenzi. Sisi ni wanawake. Kabla hatujadhalilishana hapa kwa mitandao, inabidi tujue kuwa tuna thamani zetu kwenye jamii. Tunapotukanana too much inatufanya heshima zetu zinashuka. Tusikubali kugonganishwa kwa sababu ya mtu amekuja kukuletea umbea. Mimi ni binadamu, nimekufollow eti umenifollow. Wewe ni friend yangu, nifuate kwa inbox. Niambie 1 2 3 mama imekaaje? Sijawahi kukosea heshima, mbona hivi? Nifuate tu discuss yaishe. Kwa hiyo tuna uwezo kusameheana leo, lakini kesho kuna kikao ambacho kinaendelea sasa hivi mpenzi, eh? Nadhani umekisikia dia, eh? Kwa nini ambavyo umeeleza ukweli, eh? Lakini wacha nikwambie kweli, mtu yoyote ambaye anasimama kwa ukweli hakuna siku ambayo Mungu ameacha kumuondolea mitihani yake. Mimi nikwambie tu, I love you dear, na nimekusamehe. Nikutakie jioni njema. Bye bye. Na nyinyi wanafiki mna moto wenu mbinguni. Kwaherini.
Wanawake wenzangu, nataka kusema hivi, ndoa sio kipimo cha mafanikio. Ndoa si kitu ambacho waweza kujipiga kifua nacho ukajinadi nacho na ukajinaki nacho. Ikiwa kuna mwanamke mwenzako ambaye yuko hapo nje na hajaolewa, hebu muombe Mungu na yeye apate ndoa yake, apate mume wake wa kheri, aende akayaone yale wanayoyaona watu humu majumbani. Kuna mazuri humu majumbani na kuna mabaya, lakini usije kwenye mitandao ukajinaki wewe na mume wako, ikiwa waona watu wengine wote ni michepuko. Mtu kitu kidogo wa michepuko, wamfanya hivi, huyo ni michepuko, hawezi kukuoa. Baba we, Mwanamume hafungwi kwa kamba, mwanamume hashikwi, mwanamume havutwi. Mwanamume ni wako akiwa kitandani peke yake, lakini akitoka nje tunaye na tunatamba naye. Sijui kama mmenielewa. Hebu tujifunzeni, maanake haya mambo yanafanyika alafu mwisho kusha narudi huku mitandaoni. Kungwi wetu jamani kaibiwa, lakini kungwi kaibiwa ndo ulimi wamkauka kwa maneno mengi. Kungwi waweza kuibiwa na shekhe naye pia waweza kuachwa. Hayo mawaidha yote ambayo watu wanapewa humu ndani, sijui ukifanya hivi utafanya hivi, ukifanya hivi. Nakwambia mwanamume, hata ukachukua huu mguu ukauweka hapa kwenye kichwa, kama wakwenda atakwenda tu, kama nkuja kwangu atakuja kwangu, hutaki atakuja, hutaki atakuja. Hebu tumuombe Mungu kwanza atuwezeshe hizi ndoa zetu zifike mahali pazuri, yeye ndo awe mlinzi wa hizi ndoa zetu. Lakini tukianza kujipigia kifua huku, jamani, mwanamume ni kiumbe dhaifu, mwanamume ni kipenzi kishirikishi kidhaifu. Taimu yoyote akitaka kutoka, mama atatoka bila kujua, na hauta ukajua na hautamfanya kitu chochote. Ikiwa mwanamume alikuwa na uwezo Mama B wa kukuoa wewe wa kwanza, akaoa wa pili, akaoa wa tatu na akaoa wa nne, ana uwezo bado wa kuangalia wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, na bado ngoma akawa yuaipepeta na akusiwe na shida yoyote. Kwa hiyo wanawake wenzangu, hebu tujifunze kupitia hili funzo letu la kungwi wetu. Ndoa si kitu cha kujipiga kifua. Tuombe Mungu, tuseme astaghfirullah, atujalie tu hizi ndoa zetu ziwe za kufika mbali. Sijui kama tumeelewana.
Hey, jamani, huko nje kuna watu wana shida. Ah, kuna watu wana shida huko nje. Ukisema wana shida, kuna wenzako wana mateso. Jana kulikuwa na competition ya kulia jana wanangu. Wana macho yalipofura. Competition ya kulia. Si kama nilitoka namba 2 nikapewa vijisenti vyangu. So mchezo. Machozi yatoka mbali jamani. Yaani mkijua kulia ni kulia na kila mtu yalia kivyake. Kuna kulia kwa kuomboleza kama sisi, baba mbona umeniacha? Baba, mimi hata ningeenda matangani kwa mtu nalia hivyo. Ndio maana sipendi kwenda matangani. Kwa sababu alofiwa mwingine, lakini nitakayetoa uchungu wangu mimi. Sasa kuna wengine walia kuomboleza, kuna wengine walia kustikika. Mwenzenu mimi sijazoea, ninazoea kulia kuomboleza. Baba mbona umeniacha baba? Baba uliniacha mimi nikiwa mzee. Ah, ni mtoto. Anyway, nilikuwa mshindi wa pili, nikapata senti zangu. Thank you so much Daika. Kukiwa na competition ya kula uniite. Love.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.